Muweze kujua ni nani na nani anayeshiriki katika chombo hiki na kile. Tunaanza na upande wa magitaa. Kiongozi wa kikosi hiki cha Msondo Ngoma wa siku nyingi sana ni Saidi Mabera. Saidi Mabera bado yupo. Asante sana Saidi Mabera. Na kwa ninyi mliopo hapa mnamtizama aliyelipakata lile gitaa, huyu naye analikunguta solo gitaa ni Abdi Ridhiwani. Abdi Ridhiwani. Hao ni kwa upande wa solo gitaa. Naingia lile la kati rhythm, yupo Isa Ramadhani. Isa Ramadhani, Mustafa Hamisi Pishu, Mustafa Hamisi. Alafu lile zito la bass hivi sasa alilipakata hapa mnamtizama kwa jina ni Rajabu Niva. Rajabu Niva. Kwa upande mwingine pia ushirikiana na huyu Haji Seseme. Haji Seseme basement, naye ushiriki katika ukongotaji lile gitaa zito. Tunaingia upande wa upulizaji ile midomo ya bata, saksafoni. Wapo hapa wa siku nyingi sana. Kwa ninyi mliopo hapa mnaanza kucheka. Huyu ni Jean Munenge, ni Ramadhani Mnenge. Asante sana. Kadhalika ushirikiana na huyu Abdi Hussein Mketema. Bila kumsahau Hagai Kauzeni ambaye leo kutokana na sababu mbalimbali ya kuweza kuhudhuria, lakini hata hivyo bado yumo. Alafu pulizaji tarumbeta yupo hapa, mzee wa siku nyingi sana, huyu ni Joseph Lusungu. Joseph Lusungu huyo. Alafu upande mwingine yupo Zito Mbunda, Zito Mbunda. Bila kumsahau Roman Mngande, Roman Mngande huyo. Tunaingia kwa upande wa drums, kwa ninyi mnamtizama aliyezikalia pale. Huyo ni Oyuki Ondo Ondo, Mabruki. Mabruki Khalfani huyo. Kadhalika ushirikiana na Frank Makosa. Frank Makosa ushiriki katika ukong'otaji drums. Alafu zile tumba ngoma hapa yupo huyu ni Mohamed Harubu. Mohamed Harubu. Hiyo ni kwa upande wa zana za hawa wana Msondo Ngoma. Sasa katika safu ya waimbaji unakuta wa kwanza kabisa kule yupo huyu anajulikana kwa jina la Suleiman Mbwembwe. Suleiman Mbwembwe.
Yeah.
Kadhalika yupo Moshi William, Moshi William.
Asanteni sana, asanteni sana.
Bila kumsahau naye wa siku nyingi sana Juma Akida.
Sikatai ombi lenu.
Tino Masinge, Tino Masinge naye kadhalika yumo.
Taratibu tutafika.
Na huyo naye wa siku nyingi sana Hamisi Kitambi, Hamisi Kitambi. Alafu mwingine aliojiunga hivi karibuni katika safu ya waimbaji kwa jina ni Isaya Swaiba.
Juwata toka enzi na enzi.
Asante. Hicho ndicho kikosi kizima cha wana Msondo Ngoma kwa kushirikiana na mafundi wao mitambo akina Midodi, Ibrahim Rajabu, Hemedi Boso na Juma Mtawa. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda na wapeleka kwa vijana hawa wa Msondo Ngoma ambao naona wako imara kabisa na zana zao kuwaletea mdundo huu wa kwanza, wimbo ambao unajulikana kwa jina la Queen Kase.
Kaka yako kafariki, sande mtoto wetu, mke na watoto, utarithi wewe, ili ukoo wetu usipotee. Oh, baba na mama, mnisikilize kwanza kwa haya atakayosema, naomba mnikubalie. Oh, baba na mama, mnisikilize kwanza kwa haya atakayosema, naomba mnikubalie. Kurithi ndoa ya kaka kwangu mimi ni vigumu, na kumwacha Queen Kase ni vigumu pia. Kurithi ndoa ya kaka kwangu mimi ni vigumu, na kumwacha Queen Kase ni vigumu pia.
Oh, Queen. Kase kase. Sikiliza kilio changu mama.
Kwamba shemegio na watoto ni ukumbusho wetu kwa marehemu kaka yako. Sikatai ombi lenu, bali ninajishauri. Shauri Kumwacha Queen Kase kwangu mimi ni muhali. Kwa hayo uliyosema wazazi tumesikia, lakini kumbuka kwamba shemegio na watoto ni ukumbusho wetu kwa marehemu kaka yako. Sikatai ombi lenu, bali ninajishauri. Mama ye
Kumwacha Queen Kase kwangu mimi ni muhali.
Nahidi mbele yenu watoto nitawatoza, na hata mama ya wazazi simtupi kamwe, lakini kase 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 niko naye, lakini Queen Kasege niko naye.
Sikatai ombi lenu, bali ninajishauri. Kumwacha Queen Kase kwangu mimi ni muhali.
Nahidi mbele yenu watoto nitawatoza, na hata mama ya ofisi simtupi kamwe, lakini kase kase kase